Haleluya! Wale mnaotufuatilia katika programu za Morning Light kutoka Gilgali, naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba asubuhi ya leo tupate ujumbe wa neno la Mungu ambao utakwenda kutuongoza tena katika siku hii ya leo. Ninaomba tusome katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Tunasema walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kilimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, akakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao, farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutapambazuka, madhara yatatupata, na twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Ndugu zangu, nataka nizungumze kwamba unaweza kupata msaada kutoka kusikotarajiwa, au kwa maneno mengine niseme kwamba Mungu hutumia hata wasiotarajiwa. Mungu anatumia hata wasiotarajiwa. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Maneno haya yanataka kukutia moyo ndugu ambaye unanifuatilia katika Morning Light, kwamba wakati mwingine macho yako umeelekeza mahali fulani, na hapo mahali umeelekeza macho yako kupata msaada au kudhani kwamba namna ambavyo Mungu atakusaidia na kukuhudumia, msaada wako utapitia njia fulani. Nataka nikuondoe hapo, nikupe kumwamini Mungu zaidi kuliko kuamini matarajio ya akili zako, kwa sababu siku ya leo Mungu anataka akushangaze. Mungu anataka atumie njia ambayo hukuitarajia. Anataka afanye katika namna ambayo hukutarajia. Anataka akutokezee kwa namna ambayo hukuwa umetarajia. Anataka tumia watu ambao ungedhani wasingekuwa hao. Anataka akuinue kwa namna ambavyo sivyo ungedhani ungeinuka kwa njia hiyo. Anataka akutetee kwa namna ambavyo usingetarajia. Anataka akubariki kwa namna ambavyo sivyo ulivyokuwa umetarajia. Anataka akushangaze. Anataka akuonyeshe kwamba yeye ni Mungu, wala huwezi ukampima katika viwango vya mtazamo wako, wala huwezi kumpima katika viwango vya watu unaowafahamu. Mungu ni zaidi ya watu unaowafahamu. Mungu ni zaidi ya kiwango cha fedha unachokitamani na unachokifahamu. Mungu ni zaidi ya wenye nguvu unaowafahamu. Mungu ni zaidi ya watu. Mungu ni zaidi ya mazingira yako. Mungu ni zaidi ya fikira zako. Wakati mwingine tumekuwa tukifikiri kwamba Mungu anakaa katika fikira zetu na anafanya kazi kwa ukomo wa fikira zetu. Mashaka mengi tulionayo na hofu nyingi tulizo nazo, kutokuamini tuliko nako na mahangaiko mengi Tulionayo ni kwa sababu hatujui kwamba Mungu anaweza kutoa msaada kutoka katika njia ambazo sisi akili zetu hazijawahi kufikiria. Namna zetu za kutazama mambo hazijawahi kutazama kwa namna hiyo. Njia zetu ambazo tunajua zinawezekana, hatujajua kwamba Mungu ni zaidi ya hizo njia na anaweza kafanya tofauti na hizo njia. Ndiyo maana wakati mwingine tunapata mashaka, maana tunaangalia njia zetu tunaona zimegota, tunaangalia fikra zetu zimegota, tunaangalia mazingira yatuzunguka yamegota, halafu tunaanza kulia, halafu tunaanza kuchoka, tunaanza kukata tamaa, badala ya kumwamini Mungu na kumwelekea Mungu, kujua ni zaidi ya njia zetu, ni zaidi ya fikra zetu. Naomba habari hii ya hawa wakoma ikusaidie katika asubuhi ya leo kuraise au kuinua imani yako kwa kiwango kipya tena, ikuondolee mashaka yaliyokuwa yapo, ikuondolee hofu ilikuwa imeanza kukupata, ikuondolee namna fulani ya kukata tamaa na hali ya akili ya kushindwa ambayo ilikuwa imeshaanza kukuingia tayari, fikra za kushindwa, fikra za kutokuweza, fikra za kukwama pasipokuwa na upenyo wowote. Nataka nikuombe ya kwamba imani yako kwa somo hili na imani yako kwa hadithi ya wakoma hawa wanne iweze kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Habari ya wakoma wanne, hakuna aliyewatarajia kwamba ndio wanaweza kuwa msaada wa kuiokoa nchi. Watu walitegemea majeshi, majeshi yameshindwa. Yesu Kristo asifiwe. Walitegemea watu wenye nguvu, lakini walishindwa. Mungu akatumia kufukuza Washami, akatumia wasiotarajiwa kuleta chakula, akatumia si wafanya biashara walioleta unga mzuri mjini katika Samaria, si wafanya biashara. Mungu alitumia watu wasiofanya biashara kuleta chakula mjini. Maandiko anasema mji wa Samaria ulikuwa umezingirwa na majeshi ya Shamu kiasi kwamba njia zote za kuingia mjini zilizingirwa, na kwa sababu hiyo hakuna supply, hakuna kitu kilikuwa kinaweza kutoka mashambani au kwingineko kuingia mjini Samaria, wala hapakuwa na kitu chaweza kutoka mjini Samaria na kwenda kwingineko, kwa sababu hiyo mji ulifungwa. Mji ulipofungwa, walichokuwa nacho wakakila kikaisha, na Washami hawakuwa na haraka ya kushambulia, walikuja kuwatesa kiakili, kuwatesa kisaikolojia, wakahakikisha kwamba watu wamejifungia kwa muda mrefu. Na wakati wamejifungia kwa muda mrefu, hakuna kitu kinaendelea, hakuna biashara zinaendelea, hakuna chochote kinaendelea, hakuna kazi zinaendelea. Mwisho wakala walichokuwa nacho, akiba zote zikaliwa zikaisha. Alafu njaa ikaanza kuwa kubwa mjini na hakuna weza kutoka wala kuingia. Njaa ikawa kubwa, watu wakala punda, vichwa vya punda, watu wakala mavi ya njiwa, wengine wakala watoto. Hali ni mbaya, mfalme hana majibu. Jeshi la Israeli lililoko Samaria halina majibu, na jeshi la Israeli lililoko katika vituo vingine nje ya Samaria, katika miji mingine, haliwezi kuingia kurescue, haliwezi kuingia kuleta uokozi, maana jeshi la Shamu lina nguvu na limewablock miji mingine. Majeshi yaliyo katika miji mingine hayana uwezo wa kuja kuokoa Samaria, na majeshi yaliyoko Samaria hayawezi kuondoka Samaria kwenda kushambulia Washami. Kwa sababu hiyo njaa ikawa kubwa kubwa sana, watu wakateseka. Lakini ikatokea kwamba siku moja nabii wa Mungu anaitwa Elisha akamwambia askari mmoja alikuwa anataka kumua, akamwambia kesho chakula kitakuwepo, kitakuwepo unga mzuri utakuwepo langoni pa Samaria, wa ngano na washairi zote zitakuwepo langoni pa Samaria. Alafu yule askari akasema haiwezekani, hata Mungu angefungua madirisha mbinguni haiwezekani. Maana yake ana njia anazozijua zaweza kuleta chakula, hajui Mungu anataka awashangaze watu kwa kuleta chakula kwa njia ambao hawakuitarajia, kwa kutumia watu ambao hawakutarajiwa. Maandiko anasema kulikuwa na wakoma langoni pa mji kwa nje, wakasema tukikaa hapa tutakufia hapa, lakini tukiingia mjini kuna njaa pia, tutafia huko. Kwa nini tusiwaende Washamu?
ambao tayari wana chakula. Wakoma wakapiga hatua kinyume cha matarajio, wakaliendea jeshi la Shamu. Mungu anatisha, ndugu zangu, Mungu ni wa ajabu. Anatumia yoyote, anatumia chochote, anatenda kazi kwa namna yoyote, anavyoamua ndivyo anavyofanya, na kutia moyo kwamba msaada wako unakuja, pengine si kwa namna ulivyotarajia. Ulikuwa umeshalia, umekata tamaa, inuka tena, msaada unakuijia kwa jina la Yesu. Inuka tena, jibu limepatikana kwa njia usiyoitarajia. Inuka tena, jibu limepatikana. Piga hatua ya ujasiri tena, jibu limepatikana katika jina la Yesu. Wakoma wakaenda, wakati wanaenda, Mungu akasikizisha Washami vishindo vya majeshi makubwa ya Misri na ya Wahiti ambayo Washami waliyaogopa. Washami wakakimbia, wakawa hawana uwezo kubeba chochote kwa sababu ya kishindo ni kikubwa. Hata wakaona kukimbia kwa farasi ni vigumu zaidi, wakaamua kukimbia kwa miguu. Unapoona imefikia adui anakimbia kwa miguu wakati ana gari, ushindi umekuelekea tayari. Kama adui ana gari akaacha gari akakimbia kwa miguu, ushindi umekuelekea. Mungu amekutetea, Mungu amesimama kwa ajili yako. Adui anaamua kuacha gari yake na kukimbia kwa miguu. Yesu asifiwe. Wakaacha magari yao ambayo yalikuwa ni farasi, wakakimbia kwa miguu. Walipokimbia wakoma, wakafika pale, wakakuta farasi wamefungwa salama. Ingia hema, chakula cha kutosha kipo, dhahabu zipo za kutosha, fedha zipo za kutosha, na kila kilicho kizuri kipo, mavazi yapo. Wakachukua wakavaa, vingine wakaenda wakaficha, wakaenda hema ya pili vile vile. Baadaye wakasema hapana, hii si nzuri, hii ni siku ya habari njema, twende mjini tukaambie watu wa nyumba ya mfalme kwamba majibu yamepatikana kwa njia ya wakoma, kwa njia yetu tuliodharauliwa, majibu ya mji yamepatikana. Kwa njia ya tuliodhaniwa hatutatoa majibu, majibu yamepatikana. Wakati utumamini Mungu, Mungu analeta njia, analeta majibu kwa njia hatukutarajia. Mungu wa mbingu na nchi analeta majibu kwa njia hatukuitarajia. Mungu wa mbinguni atuinue mioyo na atubariki katika jina la Yesu, amen. Amen. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikiliza ujumbe huu katika asubuhi ya leo. Najua Mungu, imani yake imeponywa na maisha yake yameganga na mioyo imegangwa na Roho wako Mtakatifu. Nami sikusema maneno ya hewani, najua kuna jambo hilo unakwenda kulitokeza sasa katika maisha ya watu wengi waliokuwa wamekata tamaa na kuchoka, kwa sababu majibu yanakuja kwa mlango usiotarajiwa katika jina la Yesu, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo